Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba na Yanga ni kuhusiana na mechi ambayo imepangwa kuchezeka mwanzoni tu mwa mwezi wa saba. Mechi hiyo ni watani wa jadi ambapo Simba watakuwa wenyeji katika dimba la Mkapa tarehe 3 ya mwezi wa saba mwaka 2021. Lakini vuta ni kuvute imekuwa kwa mashabiki wa Yanga baada ya wazee wa Yanga tumeweza kushuhudia siku ya jana waliweza kukaa na kusema kwamba mechi ya Simba na Yanga haitofanyika kwa sababu ukiangalia mechi hiyo tayari ilishachezeka tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Tukukumbushe tu kitu ambacho kiweza kujiri katika mechi hiyo ambayo ilipangika kuchezeka tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Kulitokea sitofahamu baina ya ratiba ambayo iliweza kupangwa mwanzoni, ambapo ratiba ya mwanzoni ilipangwa kwamba mechi itafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 na mchezo uliweza kusogezwa mbele kutoka majira ya saa 11 mpaka majira ya saa 1 usiku. Lakini kwa upande wa Yanga wao walifuata sheria na kanuni ambazo zinasimamia mashindano hayo, zinasema kwamba iwapo mechi itabadilishwa muda, basi inabidi timu ziambiwe angalau masaa 24 kabla ya mchezo. Lakini kwa upande wa taarifa kutoka TFF iliweza kutoka saa 6 mchana. Ukiangalia kwa upande wa Yanga wao waliweza kuzingatia sheria na kufika uwanjani majira ya saa 11 na kwa Simba wao waliweza kufika saa 12. Kwa hiyo ikatokea sitofahamu baina ya Simba na Yanga, kwa hiyo mechi iliweza kusogezwa mbele, na tuna kwa upande mwingine leta mtaruko mkubwa sana kupelekea shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupewa lawama nyingi, bila kusahau katika ngazi ya serikali, yani ni Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo ambayo inasimamia michezo nchini Tanzania, nao iliweza kubebeshwa lawama. Sasa baada ya hapo tamko ambalo lilitoka ni TFF waliweza kuambiwa wapange tena ratiba mpya ya mechi hiyo, na sasa mechi itafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Lakini kwa upande wa wazee wa Yanga wao hawakubali kucheza tena mechi na Simba kwa sababu ukiangalia mechi hiyo kwa upande wao wanasema tayari walishaicheza tarehe 8 ya mwezi wa 5. Sasa baada ya wazee hao wa Yanga kusema maneno mazito hayo unavyoambiwa, msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na wazee hao kusema maneno kama hayo. Kwa upande wa Manara ameweza kusema hivi: wazee wetu hawa lazima tuendelee kuwaheshimu na kwa mila zetu wa Tanzania na wa Afrika hawapaswi kujibiwa. Muhimu tuelewe utopolo, watake wasitake, lazima waje kuchezea kichapo kwa Mkapa, otherwise daraja la pili linawahusu msimu ujao. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Haji Sunday Manara kuhusiana ishu ya klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa wazee wao kutangaza kwamba hawatohudhuria katika mechi ya Simba dhidi ya Yanga, ambapo mechi hiyo itafanyika tarehe 7 ya mwezi wa 3. Sasa turudi tena baada ya tamko hilo kutoka kwa klabu ya soka ya Yanga, na tunaona kwa upande mwingine Yanga kupitia wazee wao waliweza kufungua maneno yao. Uongozi wa Yanga pia umeweza kukanusha taarifa za wao kugoma kutokucheza mechi. Yanga wanasemaje? Ifahamike, kaimu katibu mkuu wa Yanga kupitia Sport Headquarter ya EFM Tanzania ameweka wazi juu ya kauli ya wazee wa Yanga kuwa sio ya msimamo wa klabu, na katika katiba ya Yanga hakuna sehemu inayoonyesha kuna baraza la wazee. Hivyo walitoa nafasi kwa wazee hao kuzungumza katika makao makuu ya klabu kwa kuamini wangezungumza vitu chanya, lakini imekuwa tofauti na makubaliano, ambapo ameongeza kuwa kwa kusema kama si suala lolote la klabu, kuna wahusika wakuu ambao wanaweza kuzungumza kwa namna ya viongozi wa klabu juu ya jambo lolote la klabu yao na si wengine. Akaongeza na kutia ubani kuwa wao wanatambua mechi ya Julai 3 dhidi ya Simba, haya yanaendelea wao hawayatambui. Hayo ni maneno kutoka kwa klabu ya soka ya Yanga. Lakini baada ya kuvuta ni kuvute hizi baina ya pande mbili katika klabu ya soka ya Yanga, yani wazee pamoja na viongozi wa Yanga, ifahamike Haji Sunday Manara ameweza kupigilia msumari. Kwa upande wake ameweza kuuliza hivi: utopolo mnazidi kutuchanganya, mjue jibu moja, mnakuja au hamji?
Shida yenu kubwa hapo, kila mtu mwongeaji, wewe mnafikiria msemaji Bumbuli, msemaji Nugazi, msemaji wazee wa wazazi na wasemaji, injinia msemaji na hata Baba Levo naye msemaji. Sasa hapo bado Msolwa hajaweka neno. Semeni mkija mtakubali kuacha funguo ya basi lenu kwa askari? Ni maneno mazito Haji Sunday Manara kwa upande wake akijaribu kuulizia changanya ambayo inatokea baina ya wazee na wazee wa Yanga na Yanga. Hebu dondosha maoni yako, ni nini hasa kinafanya mchanganyiko kupitia klabu ya soka ya Yanga na wazee wao? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.